Sababu ya kwanza ilikuwa ni kuja kufunua na kutambulisha ufalme wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, kama uko shapu, tusome kile Injili ya Yohana sura ya 18. Tunasoma mistari miwili, mstari wa 36 na 37. Injili ya Yohana sura ya 18 na ule mstari wa 36 mpaka ule wa 37. Ni mistari miwili. Yesu akajibu, ufalume wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalume wangu ungalikuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalume wangu sio wa hapa. Mstari wa 37. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nilikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ufalume wangu sio wa hapa. Sawa sawa, eh? Na kama ufalume wangu ungelikuwa wa hapa, watumishi wangu ambao wako chini ya ufalume wangu wangenipigania nisiingie kwenye hatia ambayo Wayahudi wamenistaki mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia Pilato ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu kwenye serikali ya Kaisari chini ya utawala wa Warumi. Wakati Yesu anazaliwa na anafanya kazi, dunia nzima ilikuwa inatawaliwa na Warumi. Na kiongozi mkuu wa serikali ya Warumi duniani alikuwa anaitwa Kaisari. Kwa hiyo Yesu amekamatwa, amepelekwa mbele ya mamlaka ya serikali, anahojiwa maswali. Na Wayahudi wakati wanaenda kumshtaki, walimshtaki kwa sababu alijisema yeye ni mfalme. Sawa sawa, eh? Alijitangaza yeye ni mfalme. Hapa kwa Yohana anatuambia kwamba Yesu alizaliwa ili aje kufunua na kutambulisha ufalme wa Mungu juu ya maisha ya wanadamu. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema Yesu alipoanza kuhubiri, ajenda yake kubwa ya kwanza ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Anawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake ni nini? Maana yake yeye alikuja kufunua. Angalia mtangulizi wake ambaye alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Alipokuwa anahubiri, alianza akisema ya kwamba ni sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani akisema, itengenezeni njia. Sawa sawa, eh? Tengenezeni njia ya Bwana kila mahali palipo inuka patashushwa, palipo na mabonde patasawazishwa. Alafu anazungumza, mjue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Umekaribia kwa namna gani? Agano la Kale lilitenda kazi chini ya Torati ya Musa na lilikuwa chini ya sheria. Agano Jipya lilitenda kazi chini ya Yesu Kristo, chini ya mkono wa Yesu Kristo, chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Torati ililetwa kwa mkono wa nani? Wa Musa. Lakini neema na kweli zililetwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kuja kufunua na kutambulisha ufalme wa mbinguni duniani. Angalia kwenye sala ya Bwana. Wangapi wanaijua sala ya Bwana? Ni mmoja tu. Na huku je? Sala ya Bwana imeandikwa kwenye kitabu kipi? Sura ya ngapi? Mstari wa ngapi? Bible study hapa bado iko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sala ya Bwana, angalia kipaumbele cha kwanza. Wakati wanafunzi wa Yesu wamemfuata Yesu, wakamwambia tufundishe kuomba, tufundishe kusali. Aliwaambia hivi, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sawa sawa. Maana yake unapoingia kwenye maombi, Yesu alitoa protokali ya kuingia mbele kwenye uwepo wa Bwana. Shida kubwa warokole, saa nyingine maombi yetu, tuna maombi mengi na hayajibiwi kwa sababu hatuzingatii itifaki ya kuingia kwenye uwepo wa Bwana. Itifaki ya kwanza unapotaka kuingia kwenye uwepo wa Bwana ni kutambua uwepo wa yule anayetawala. Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyaje? Litukuzwe. Maana yake liinuliwe, lipate heshima kwenye eneo ambalo wewe upo. Ukisoma Biblia kwenye Agano la Kale, kila mtu ambaye alikuwa anaenda kwa mfalme, kabla ya kufanya chochote alikuwa anafika, anainama, anapiga magoti, anasema mfalme uishi milele. Hiyo ni kanuni ya ufalme. Wewe unapoenda mbele za Mungu kupitia maombi, wewe unaendaje? Wapendwa, mnanisikia? Huwa unaendaje? Hata ukienda tu kwa jirani unapiga hodi. Kwa Mungu unaendaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake utaratibu wa kuingia kwenye uwepo wa Bwana, hatua ya kwanza ambayo imewekwa kwenye sala ya Bwana, maana yake ni shukrani na kutambua uwepo wa Mungu Baba. Alafu hatua ya pili anawaambia ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka maisha yako yabadilike, kazini kwako kubadilike, jifunze kuomba ufalme wa Mungu uje juu ya ofisi yako, ufalme wa Mungu uje juu ya familia yako, ufalme wa Mungu uje juu ya watoto wako, ufalme wa Mungu uje juu ya ndoa yako, ufalme wa Mungu uje juu ya maisha yako. Ukijua hiyo siri, maana yake ufalme wa Mungu unaposhuka huwa unakuja ukiwa umesheheni kila kitu. Unajua rais wa nchi ya Tanzania ambaye ndiyo mfalme wa Tanzania, mahali popote anapokuwepo lazima mkuu wa majeshi awepo, lazima mkuu wa jeshi la polisi awepo, lazima mkuu wa usalama wa taifa awepo. Sawa sawa, eh? Na tunapoenda kwenye ufalme wa Mungu ni hivyo hivyo. Halo, halo. Tunapoenda kwenye ufalme wa Mungu, unaposema ufalme wa Mungu uje hapa kanisani, uwe na uhakika ufalme wa Mungu ukiteremka, maana yake na malaika Mikaeli anateremka mahali hapa, na Gabrieli anateremka mahali hapa, oh, na Rafaeli anateremka mahali hapa, oh, majeshi ya mbinguni yote yanateremka. Na majeshi ya mbinguni yakiteremka, kama kulikuwa na ufalme wa Shetani lazima upise, maana ufalme wa Mungu mahali popote unaposimama, hakuna ufalme wa Shetani unaweza ukasimama. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja duniani, Shetani alimchukia kwa sababu alijua anakuja kuvunja ufalme wake, anakuja kuharibu mamlaka yake. Na ndio maana maandiko yanazungumza juu ya wale ambao wamembeba Yesu Kristo, wamebeba ufalme wa Mungu ndani yao. Mahali popote wanapokanyaga, ufalme wa Mungu umesimama. Wanapotembea, ufalme wa Mungu unatembea. Wanapoongea, ufalme wa Mungu unaongea. Wanaposimama, ni ufalme wa Mungu unasimama. Na ndio maana watu wa Mungu, mkijua ya kwamba Yesu Kristo alikuja duniani haweze kufunua, haweze kudhihirisha ufalme wa Mungu duniani. Maana yake alikuwa anakuja kunyamazisha mamlaka ya Shetani, utawala wa Shetani, alafu sauti ya Mungu ianze kusikika duniani. Oh, watu waliookoka ni mabalozi wa ufalme wa Mungu, ni mabalozi wa ufalme wa Mungu. Yesu Kristo alipokuja, alikuja kutafuta mbeba ufalme, alikuja kutafuta mbeba ufalme atakayetembea na ufalme wa Mungu ndani yake. Kama unanielewa sema amen. Piga kelele tena, sema ya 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 ya. Sema fire. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Haya ndiyo yapi? Maana yake jambo mojawapo, alizaliwa kwa ajili ya kufunua na kutambulisha ufalme wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9, Isaya sura ya 9, 6 na 7, sikiliza. Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu, na alitabiri Yesu atazaliwa na mwanamke, tena ni bikira. Sawa sawa, eh? Alafu anataja sifa za Yesu atakapozaliwa, atakuwa na sifa zipi? Ziko kama 5 hapo. Hebu tusome hapo. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7.
Biblia inasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uweza wa kifalme
na uweza wa kifalme
utakuwa begani mwake,
utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake. Hizo ni sifa za huyu mtoto atakayezaliwa.
Mshauri wa Ajabu,
Jina lake la kwanza ni Mshauri wa Ajabu.
Mungu Mwenye Nguvu,
Jina lake la pili au sifa yake ya pili ni Mungu mwenye nguvu.
Baba wa Milele,
La tatu, sifa yake ya tatu ni Baba wa milele,
Mfalme wa Amani.
ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma mstari wa 7.
Mstari wa 7 Biblia inasema maongeo ya enzi yake
Anasema maongeo ya enzi yake.
na amani,
Rudia tena hapo.
maongeo ya enzi yake
Maongeo ya enzi yake na amani
na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
hayatakuwa na mwisho kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Biblia ya tafsiri ya neno, unayo hapo pastor?
Hapana.
Tafsiri ya neno. Ukisoma tafsiri ya neno anasema hivi, anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na nao utawala wake utakuwa mabegani mwake. Sawa sawa, eh? Utawala wake. Kule amesema uweza wake utakuwa juu ya mabega yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotafuta ni ule mstari wa 7.
Anasema kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huyu alipokuja, alipozaliwa, maana yake ni alama ya ufalme wa Mungu kutambulishwa duniani na ufalme wa Mungu kuanza kufanya kazi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa Yesu Kristo ulitambulishwa duniani, na ulipotambulishwa duniani hauletwi mahali popote, unaletwa ndani ya mioyo ya watu. Hebu mwangalie jirani yako. Una uhakika umebeba ufalme wa Mungu ndani yako? Muulize hilo swali, una uhakika ufalme wa Mungu uko ndani yako? Mbona umekaa kinyonge kinyonge? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mtoto wa mfalme ni nani? Eh? Eh? Mtoto wa ng'ombe? Mtoto wa nyoka? Kwa hiyo wewe ni mfalme? Eh? Hebu jiangalie vizuri. Unafanana fanana na wafalme? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kumwangalia rafiki yangu Naftali hapo. Akichomoka anatembea na wahi nyumbani, anatembea kifarume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, tumepewa mtoto. Tunapokumbuka habari za kuzaliwa kwa Yesu, kimsingi Yesu alishazaliwa, lakini tunakumbushana sababu mojawapo zilizopelekea Mungu akamruhusu Yesu akazaliwa duniani. Hicho ndicho tunachotafuta. Sababu mojawapo ilikuwa ni kuja kutambulisha ufalme wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Yesu alitabiriwa atakuja kama mfalme, atakuja kuponda ufalme wa shetani. Ufalme wa shetani unatenda kazi duniani kupitia silaha ngapi tu? Mbili. Silaha ya kwanza ni mauti, na silaha ya pili ni kuzimu. Hizi silaha ndizo zilizomfanya shetani akaiteka dunia. Na ndiyo maana mwanadamu yoyote anapomruhusu shetani kwenye maisha yake, anapompa nafasi kwenye maisha yake, jambo la kwanza, mauti inaanza kutenda kazi ndani yake. Alafu jambo la pili, nguvu ya kuzimu inapata uhalali juu ya maisha ya huyu mtu. Na ndio maana mwenye dhambi anapokufa anapelekwa kuzimu, kwa sababu ni mali ya nani? Ya kuzimu. Kuzimu ni eneo ambalo shetani ameweka utawala wake. Kwa hiyo wale walio wa kwake wanapoondoka duniani wanapelekwa hapo. Halo? Halo? Huo ndio ukweli. Biblia inasema na uweza wake wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Alafu ufalme wake ambao atauanzisha duniani hautakuwa na mwisho kamwe. Sikiliza nikwambie, silaha kubwa kabisa kwa Mkristo, ukitaka ushindane na shetani, upigane na shetani na uweze kumshinda, silaha yako ya kwanza, hakikisha ufalme wa Mungu uko ndani yako.
Kwa sababu ufalme wa Mungu unaposhuka ndani yako, maana yake Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Malaika wa vita Mikaeli anakumonita kila mahali unapopita. Kwa hiyo kila vita inapoinuka mbele yako, maana yake ufalme wa Mungu unatangulia mbele yako kukutetea. Na ndio maana Biblia inasema kwa wale waliobeba ufalme wa Mungu, anasema kila mahali zinapokanyaga nyayo za miguu yao, Mungu amewapa kumiliki. Maana yake wanamiliki pamoja naye. Hasa nyumbani kwako ufalme wa Mungu upo? Una uhakika? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wanasema amina tu, lakini tukifanya msako hapa ndio unaweza ukajua. Tufanye msako tu hapa. Pasa tukusanye simu za washirika, alafu tuende kwenye faili la nyimbo, ndio utajua kuna nyimbo gani huko, na utajua nani mwenye nguvu kwenye mioyo yao, Yesu au Shetani. Mimi nilishawahi kufanya utafiti wa kwangu. Siku moja nilikuwa nasafiri kwenda Dar es Salaam. Kwenye basi kuanzia mwanzo mwisho wameweka yale manyimbo ya ovyo ovyo tu. Kile kipindi kulikuwa na wimbo na tamba unaitwa Uno. Nani anaujua? Mkono juu. Wewe unaufahamu? Nani kaimba? Kwenye basi ulikuwa ukiimba ule wimbo watu wanachangamka. Alafu mimi naanza kutafuta una maadili gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikaona clip fulani, mheshimiwa fulani amerekodi, yuko kwenye gari yake. Ameweka wimbo akitaka namlambisha, yani anacheza na kucheza. Nikasema Siku moja nikafanya research ndogo tu pale mtaani kwangu nilipoamka asubuhi. Yaani asubuhi ndo utajua jirani ana redio au hana. Mimi nilikuwa nafanya research tu kwenye nyumba za wapendwa. Napita nasikiliza nyimbo gani zinapigwa. Juzi juzi kati nikapita kwenye nyumba ya mpendwa. Unapigwa wimbo unasema mabachela hatutaki ndoa, mabachela. Mpendwa, ukiangalia kwenye flash yake zimepangana nyimbo za bolingo bolingo tu. Alafu nataka huyu mtu siku akibanwa kwenye kona, akienda kwa Mungu, Mungu amsikie. Maana kilichojaa moyoni mwako ni mabachela tu. Kilichojaa moyoni mwako ni sukari tu. Unawaza kuwalambisha tu. Lakini nataka nikwambie ukweli. Hakikisha Yesu ndiye anayejaa moyoni mwako. Yesu akijaa moyoni mwako, neno la Mungu litajaa moyoni mwako. Neno la Mungu likijaa moyoni mwako, Roho Mtakatifu ataanza kutenda kazi ndani ya moyo wako. Na ndio maana kama tunakumbuka habari za kuzaliwa kwa Yesu, hakikisha Yesu anazaliwa kwa upya tena ndani ya moyo wako. Hakikisha Yesu anapewa heshima tena moyoni mwako. Hakikisha Yesu ana nafasi tena moyoni mwako. Yesu akipata nafasi nyingine tena ndani ya moyo wako, ndipo sasa uanze kushughulika na changamoto zako. Unahangaika kushughulika na changamoto ukiwa nje na uwepo wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Tunaposema walifanyika kuwa watoto wa Mungu, maana yake wanatenda kama Mungu. Mungu wakati anamuumba mwanadamu kwa mara ya kwanza alimwekea mambo makubwa mangapi? Na hayo mambo makubwa hayo mawili, Ukiyaona ndani yako, ukiyakuta ndani yako, fanya ujikague. Alafu ukiyakuta ndani yako, una Mungu kikamilifu ndani yako. Ukiyakosa hayo, huna Mungu. Hata kama unaenda kanisani, hata kama unaimba kwaya, hata kama unaomba. Mwanadamu alipoumbwa kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Alafu huyu mtu akipata hivyo vitu viwili, anasema ataenda kutawala vitu vyote vilivyoko juu ya nchi, vilivyoko juu ya anga na vilivyoko majini. Atakuwa na uwezo wa kuvitawala. Na shetani alijua ili amkamate mwanadamu, alipambana kuhakikisha anaondoa sura ya Mungu ndani yake. Alipambana anaondoa mfano wa Mungu ndani yako. Akishaondoa hivyo vitu viwili, huna utawala tena. Ufalme wa Mungu hauko pamoja na wewe tena. Hebu mwangalie jirani yako, muulize, mfano wa Mungu uko ndani yako? Sura ya Mungu iko ndani yako? Anasemaje? Anasema haipo. Anayo. Tufanye majaribio tudhibitishe kama ipo. Na mshone ngumi ya uhakika hapo tujue kama umo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishona ngumi alafu ukatulia, tunasema umo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja duniani alisema, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Sawa sawa. Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Na ndio maana ukitaka kuishinda mifumo ya dunia, unahitaji kuhakikisha ufalme wa Mungu uko ndani yako. Na Yesu anasema wote waliompokea, maana yake wote waliookoka wakamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, aliwapa uweza wa kifalme ndani yao. Na ndio maana anasema hawa watu wana uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, na wala hakuna kitakacho wazuru. Sasa jaribu kufikiria, anaposema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, ana maana gani? Anaposema nyoka, maana anazungumza shetani na mapepo yake. Anaposema nge, maana anazungumzia nguvu za giza, mawakala wa shetani. Tunazungumzia wachawi, tunazungumzia waganga na washirikina wote. Maana yake Mungu amekupa hiyo mamlaka, na hiyo mamlaka iko kwenye miguu, haipo kwenye mdomo. Hiyo silaha Mungu amekufungia kwenye mguu. Na ndio maana unaweza ukaelewa wale wakoma ambao walikuwa wamebeba Yesu ndani yao kwenye kile kipindi cha Agano la Kale. Njaa ilipopiga nchi, walienda wakajifungia mahali, walikuwa wanne tu. Wanasema tukitoka mjini tutakufa, tukiendelea kukaa tutakufa. Maandiko yananiambia wakachukua hatua ya imani. Walipochukua hatua ya imani, walipopiga hatua ya kwanza, ile miguu yao kwa sababu ilikuwa imebeba ufalme, walipokanyaga, oh, dunia ikatikisika, nchi ikatikisika. Oh, majemedari wa vita wa jeshi la Washamu wakasema mfalme wa Israeli amekodi majeshi na mavifaru anakuja kutupiga. Wakakimbia, wakaacha kambi, wakaacha farasi, wakaacha vyakula vya kutosha, wakaacha magari, wakakimbia. Kumbe wanakimbia wakoma wanne, lakini walikuwa ni wakoma wanne ambao wamebeba ufalme wa Mungu ndani yao, wamebeba mamlaka ya Mungu ndani yao. Walipokanyaga, Ardhi ilitikisika walipokanyaga, walipotembea. Oh, fikiria, anapokanyaga namna hii ardhi inatetemeka, anapokanyaga namna hii inatetemeka. Sasa wako wanne, maana yake lilikuwa ni tetemeko kubwa, lilikuwa ni tetemeko kubwa, na Yesu Kristo alikuwa ndani yao, mamlaka ya kimbingu ilikuwa ndani yao. Sasa wale walikuwa ni agano la kale, leo tuko kwenye agano jipya ambalo ndani yake limebeba neema. Oh, ukitambua hilo utatembea kifua mbele kwa sababu unaye Yesu ndani yako. Maandiko anasema kila unapokanyaga umepewa kutawala, umepewa kutawala kwenye biashara yako. Unapokanyaga unasema mimi ndiye ninayetawala. Hakuna uchawi, hakuna uganga utakaoweza kufanya kazi. Unapofika kwenye familia yako, unapokanyaga unatamka neno, unasema mimi ni mwana wa Mungu. Oh, nimezaliwa kwa neno la Bwana, nimezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Kila mahali ninapokanyaga ufalme wa shetani unaharibiwa, kazi za shetani zinaharibiwa. Oh, unaachilia ufalme, na ufalme unapoanza kutenda kazi, kazi za shetani zinaanza kuvunjika, zinaanza kuharibika. Nataka nikwambie mpendwa, jioni ya leo uko ufalme wa Mungu unadhihirishwa ndani yako, uko uweza wa kifalme unaachiliwa juu ya maisha yako. Jioni ya leo ufalme, uweza wa kifalme utaachiliwa ndani yako tena kwa upya. Haijalishi, mimi sijali ulikuwa umepoteza, wewe fungua moyo wako tu, inua imani yako tu. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Oh, anakuja leo kwako, anakuja leo kwako, anakuja juu ya maisha yako, anakuja juu ya ndoa yako, anakuja juu ya kazi yako. Mahali popote mambo yameharibika, wewe tengeneza moyo wako tu, umruhusu Yesu aanze kutembea. Kila kitu ambacho kilikuwa kimesimama kinaharibu mambo yako, leo tunaenda kufunga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga kelele, sema ya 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 ya. Sema moto wa kifalme unawaka mahali hapa, moto wa kifalme unawaka mahali hapa. Nataka nikwambie ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba sisi tumembeba Mungu ambaye ni moto urao. Anaposimama anasimama kama moto, anapotembea anatembea kama moto. Chochote cha adui kilichosimamishwa kwenye maisha yako leo kitaharibiwa na kitateketea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie wewe, maandiko yananiambia kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 4, anasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, kinaushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu ni hiyo imani tulionayo, imani ya kumwamini mwana wa Mungu, oh, aliyezaliwa na mwanamke, oh, akaishi duniani, oh, akateswa, akafa, alafu akafufuka. Oh, ukiwa na imani ya namna hiyo, una uwezo wa kupindua ulimwengu, una uwezo wa kunyanyasa majeshi ya kishetani, una uwezo wa kukanyaga kazi za shetani. Hakuna chochote ambacho kitasimama kukukwamisha. Kama unaamini sema amen. Piga kelele tena, sema inawezekana. Sema inawezekana. Haleluya, haleluya. Unajua Wapentekoste wanapokaa mahali, wanapoanza kuongea wao kwa wao, oh, unasikia moto unawaka, moto wa kimbingu unawaka, na moto wa kimbingu unapowaka, unaanza kuona kazi za shetani zinaanza kuvunjika zenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu anasema mimi nilizaliwa kwa ajili ya haya, na kwa haya na kwa kusudi hilo nilikuja ulimwenguni. Maana yake alikuja kutambulisha ufalme aliyokuwa ameubeba. Msomaji, hebu soma Mathayo sura ya kwanza. No, Luka sura ya kwanza. Injili ya Luka sura ya kwanza. Nataka tusome huo mstari afu niongee kidogo, twende tukaingie kwenye operation.
Luka sura ya kwanza mstari,
Tunaanza na mstari wa 32.
Biblia inasema, huyo atakuwa mkuu,
Anasema huyu ni malaika anaongea. Anasema huyo atakuwa ni mkuu.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Au anzia mstari wa 26.
Biblia inasema, mwezi wa sita
Mwezi wa sita,
malaika Gabrieli alitumwa
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
akaenda mpaka mji wa Galilaya,
jina lake Nazareti,
jina lake Nazareti,
kwa mwanamwali bikira
kwa binti mmoja ambaye alikuwa ni mtakatifu, ni bikira,
aliyekuwa ameposwa na mtu
aliyekuwa amechumbiwa na mtu.
jina lake Yusufu,
Jina lake huyo mtu aliyemchumbia alikuwa anaitwa Yusufu,
wa mbali ya Daudi,
wa ukoo wa Daudi.
na jina lake bikira huyo
Na jina lake huyo bikira alikuwa anaitwa Mariamu.
ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
Huyu kwa yule bikira akamsalimia akamwambia, salamu wewe uliyepewa neema, Bwana Yesu, Bwana yuko pamoja na wewe.
Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana
Huyu dada akafadhaika sana
kwa ajili ya maneno yake,
kwa ajili ya maneno ya yule malaika.
akawaza moyoni,
Akaanza kuwaza moyoni mwake, hii salamu ni ya namna gani?
salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume,
na jina lake utamuita Yesu.
na jina lake utamwita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha utawala. Huyu ni mfalme. Malizia mstari wa 33.
33. Atamiliki nyumba ya Yakobo
Atamiliki nyumba ya Yakobo. Anaposema nyumba ya Yakobo ni taifa la Israeli,
hata milele, na ufalme wake
hata milele, na ufalme wake
utakuwa hauna mwisho.
utakuwa hauna mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maneno aliongea malaika akiwa anaongea na nani? Mariamu. Ni maneno ya malaika haya. Anasema huyo atakuwa mkuu na Bwana Mungu atampa kuketi kwenye kiti cha enzi cha nyumba ya Yakobo, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maana yake Yesu ni mtawala milele na milele. Biblia inamtaja ni mfalme mwenye nguvu, ni mshauri wa ajabu. Unapomruhusu Yesu kwenye maisha yako, unapompa nafasi Yesu kwenye maisha yako, atabadilisha maisha yako. Yako mambo yaliyokushinda, nenda kwa Yesu kwa njia ya maombi, atakushauri juu ya tatizo ulilonalo, atakupa mbinu namna ya kulimaliza. Halo, halo. Biblia inasema kwamba ufalme wake hautakuwa na mwisho. Lengo la Mungu kumruhusu Yesu azaliwe duniani ilikuwa ni kuja kutangaza na kudhihirisha ufalme wa Mungu juu ya maisha ya wanadamu. Twende Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18 mpaka 20. Nataka tumalize hapo, nataka tuangalie kazi za Yesu.
Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Hebu shuka, rudi mstari, soma mstari wa 16. Unasemaje? Anzia mstari wa 16.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa,
pale alipozaliwa na kulelewa.
na siku ya Sabato
Siku ya Sabato akaingia kwenye sinagogi la Wayahudi
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
kama ilivyokuwa utaratibu wake,
akasimama ili asome.
akasimama ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kile kitabu,
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
akatafuta mahali palipoandikwa,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiri maskini habari njema.
kuwahubiri masikini habari njema,
Amenituma kuwatangazia wafungwa
amenituma kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao,
kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
vipofu wapate kuona tena,
kuwaacha huru waliosetwa,
kuacha huru waliosetwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
uliokubalika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo kuna kazi tano ambazo Yesu alizitambulisha. Kazi ya kwanza alisema ni kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kwanza anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri masikini habari njema. Jamani, habari njema kwa masikini ni nini? Eh? Halo, habari njema kwa masikini ni nini? Wapendwa, wananishangaa tu. Ukitaka masikini akuelewe na achangamke, unatakiwa umwambie nini? Mpe hela. Ni hela. Anasema nimekuja kutangaza habari njema kwa masikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka habari njema ni nini? Injili ni habari njema. Sawa sawa. Maana yake kama Yesu alikuja, maana yake ule ufalme ambao alikuwa ameubeba ulikuwa umebeba majibu juu ya watu wanaoishi maisha ya umasikini. Wanapomruhusu Kristo Yesu aingie kwenye maisha yao, anawabadilisha kutoka kwenye umasikini na kuwapeleka kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8, Biblia inasema yeye alifanyika kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio masikini. Tunaelewana? Ndani ya ufalme wa Mungu kuna utajiri. Wapendwa, mnanielewa? Kwa hiyo anaposema alikuja kutangaza habari njema kwa masikini, maana yake alikuja kuondoa umasikini na kurudisha heshima ambayo imepotea kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi ilipoingia kwenye maisha ya mwanadamu, iliondoa ile heshima ambayo Mungu alimwekea mwanadamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, unaona Mungu anasema tumfanye mtu. Alafu mstari wa 27 akamuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Mstari wa 28 akawabariki, akawaambia nendeni mkatawale. Baraka ya kwanza ya Mungu ni baraka ya utawala. Halo? Halo? Anasema mkazae, mkaongezeke, mkatawale. Kwa hiyo baraka ya kwanza ya Mungu ni uzao. Baraka ya pili ni utawala. Mnanielewa ninachosema? Baraka maana yake inaondoa laana. Ufalme wa Mungu unapokuja kwenye maisha yako, unakuja kuondoa laana, unakupeleka kwenye nafasi unayostahili, alafu unakurudishia heshima yako.
Angalia kazi nyingine ya pili. Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema na kuwaacha huru wale wote waliofanyaje jamani? Waliosetwa. Manake kuwatoa watu kutoka kwenye mateso. Ufalme wa Mungu unapokuja, tunategemea mambo matano kufanyika kwenye maisha ya watu. Jambo la kwanza, walioko kwenye umaskini wanatolewa. Alafu jambo la pili, kama kulikuwa na vifungo vimekufunga, wale walioonewa na shetani wanawekwa huru. Alafu jambo la pili, anawapa kuona. Anasema kuwafungua watu wapate kufanyaje? Hebu soma tena hapo.
Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yuko juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
amenitia mafuta
kuwahubiri maskini habari njema,
kuwahubiri maskini habari njema,
amenituma kuwatangazia wafungwa.
amenituma kuwatangazia wafungwa. Manake wale waliofungwa na shetani wako kwenye maisha ya dhambi.
Amen.
Hivyo unajua dhambi ni utumwa. Dhambi inapoingia kwenye maisha ya mtu inamfanya awe mtumwa wa dhambi. Hasa Yesu anasema ametuma kuja kuwafungua wafungwa wote. Kuna watu wako kwenye magereza ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku duniani kwa nje mwilini ni mtu anatembea, anaenda kanisani, anaenda kazini, anafanya kazi. Nikupe mfano. Katika siku ya mwisho Mungu atakapokuja kunyakua kanisa, kuna mambo manne Mungu atayapima kwa kila mtu aliyeokoka. Jambo la kwanza, atapima maneno yako. Maneno yako yote unayoongea yanarekodiwa. Mnalijua hilo? Kwa hiyo mjiepushe na umbea. Halo? Jambo la pili, matendo yako yote yatakaguliwa, yatapimwa. Nimeeleweka hapo? Jambo la tatu, nia yako ya ndani itapimwa, itakaguliwa. Na ndio maana sasa ninaposema kwamba wako watu kwa nje ukimwangalia amevaa suti, amependeza, anaenda kazini, anarudi, anahudumia familia, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mfungwa. Amevaa nguo za magerezani kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Mathayo sura ya 5 mstari wa 28. Soma tu hapo uone. Alafu nataka amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Si ninyi huwa mnadhani kuzini mpaka uende? Mnaongea ongea hapo, alafu baadaye mnakubaliana, mnapeana appointment, sio? Alafu mnakutana sehemu, si ndio hivyo? Si ndio mnafikirigi hivyo? Biblia inamtia hatiani ukitamani tu moyoni mwako, hata kama hujamfuata ukamwambia. Halo? Kwa maana yake wote wanaotembea kwenye maisha ya namna hiyo wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho, ni wafungwa. Wapendwa, tunaelewana? Na ndio maana kwenye hii dhambi wanaume mpo. Maana shida ya wanaume, shida yao iko kwenye macho tu. Na ndio maana na makahaba wanajua saikolojia hiyo. Wanavaa nguo za kubana za nusu uchi. Mwanaume akishaona tu tayari. Na ndio maana wanaume hatuko salama. Halo? Halo?
Tunaelewana? Hatuko salama. Ili tuwe salama ni lazima Yesu akae kisawasawa mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayasababishaye. Sasa hii sheria, hii neno la Mungu ni sheria wapendwa. Anasema hayana budi. Hebu tusomee huu mstari. So unajua ulipo. Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa